Meja naye sio kidogo. Hapo anasema hii ngoma ya kwangu lazima na mimi nimekuja kushuhudia. Kumbe Mhashamu Baba Askofu anajua vizuri sana. Kwa hiyo Baba Mhashamu anasema hii ngoma ndio yenyewe hii. Imenikaribisha kwenye kundi la wazee. Safi kabisa. Basi basi basi. Inapendeza, inapendeza, inapendeza. Asante mheshimiwa mgeni rasmi, asante mheshimiwa askofu. Kazi hiyo imefanyika vizuri sana.
Baba Askofu Michael Msonganzila, mkuu wetu wa wilaya ya Tarime Meja Edward Gowele, Baba Paroko Manyonyi, mapadri yote, masista. Mimi ambayo nilikuwa nataka kuyasema mengi yameshasemwa, lakini ndugu zangu wanasema kwamba ukiwa na upendo, upendo huhamisha hata mlima, eti ule mlima Kilimanjaro ule, au unalibeba leo mlima lote lile unalipeleka mpaka kule, unalitupilia mbali huko, ukiwa na nini. Lakini usipokuwa na upendo, basi ndio mambo ambayo amani inakosekana. Lakini kwa kweli viongozi wa dini na wazee wetu wa mila, hata mimi wakati nikiwa mbunge, walichangia kwa kiasi kikubwa sana kudumisha amani na kudumisha upendo katika wilaya yetu ya Tarime. Naomba tusisitize kwamba amani, amani, amani iwe jambo la msingi ili kuweza kufikia maendeleo katika wilaya yetu. Kwa hiyo hata muda wa kukaa na kupiga siasa kwa askofu mimi sina. Ya kwangu ndio nayo mimi yeye ananitosha. Kwa hiyo naamini kwamba tukishirikiana, tukipata nafasi tukatoa kidogo kidogo kama tunavyoendelea kutoa tulivyokuwa tunatoa leo hapa, hata watoto wadogo wanachanga, kwa kweli tutaifanya Tarime iweze kubadilika kwa kiasi kikubwa sana. Mimi niliingiza milioni 27 kwenye akaunti, lakini vile vile nilitoa mchango wa vitabu mara mbili katika shule yetu. Sio shule hapa English medium. Nilimwambia baba paroko kwamba asinunue vitabu, vitabu nitatoa mimi. Mara ya kwanza nilitoa vitabu vya milioni 9. Baba paroko nafikiri ulipokea. Na leo nimekuletea vile vitabu vya silabasi mpya ilikuwa imebakia vya milioni 6,450,000, nimekuja navyo viko hapa. Kwa hiyo katika harambee hii mimi nimechangia jumla shilingi milioni 42,450,000. Mungu awabariki sana. Tutaendelea kushirikiana, tuombe Mungu tufanikishe ujenzi wa kanisa hili. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu. Najua tumeshaboresha kwenye daftari la kudumu, lakini tunatakiwa kwenda kujiandikisha, kujiorozesha kwenye mitaa yetu na vitongoji vyetu. Tujiorozeshe kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20. Kila mwanatarime hakikisha anaenda kujiorozesha na hakikisha anaenda kupiga kura tarehe 27 ili tuchague viongozi bora ambao watasimamia swala la amani na utulivu kwenye maeneo yetu, lakini watasimamia maendeleo yetu. Tusipofanya hivyo, tunajikiuka sisi wenyewe, tunajisaliti sisi wenyewe. Kwa hiyo niwaombe sana tujitokeze kwa wingi kwenye siku hiyo. Tarehe 11 mpaka tarehe 20 tutafanya hilo zoezi. Kwa hiyo isitokee mtu ajejiandikisha akakosa nafasi ya kupiga kura ambayo ni haki yako ya msingi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Tuendelee kusimamia utulivu na amani kwenye wilaya yetu, tuendelee kushirikiana kwenye mambo yote ya maendeleo kwa viongozi wote, pasipo kujali itikadi, pasipo kujali dini, pasipo kujali kabila, pasipo kujali koo. Wote tuungane tuwe kimoja kama wanatarime. Asante sana kwa kunisikiliza.
Mimi leo nafurahi kusema kwamba kwa kipindi changu cha miaka 16 kama askofu ninaonja amani sasa ipo katika mkoa wa Mara na hasa katika wilaya ya Tarime.